Hayawi hayawi leo yamekuwa. Ile siku iliyokuwa nasubiriwa kwa hamu ni leo, ndio siku yetu ya fainali. Na leo lazima mshindi aondoke na nini? Lazima aondoke na nini? Aondoke na mbuzi. Naomba kidogo kelele kwa refa wake. Kelele za pili kwa refa wake. Narudi kwenu sasa nyinyi wachezaji. Naomba tusikilizane. Sicheki na kima. Sicheki na kima. Mimi leo sicheki na nani? Na kima. Naomba muelewe kabisa mimi ndio Pilato wa gemu ya leo. Mimi naenda kuhukumu. Yaani hapa leo wanasema cha ndimu hakina nini? Hakina faulo. Atakayeleta za kuleta nafanyeje? Naishi naye. Mmenielewa? Mmenielewa? Tunaenda kukipiga.
Usijali Doris, utakaa sawa. Wenye maradhi kama nyinyi, maradhi haya ya saratani inapelekaga nywele zenu kunyonyoka kama hivi, lakini nipo kwa ajili yako. Dokta, nimetoka ofisini kwangu, nimekuja kukusaidia nyumbani kwenu, kwa maana ya kwamba baba yako anakupenda. Kaniambia acha kazi huko, njoo huku, mwanangu ana matatizo. Nikasema nakuja kukusaidia, na hata huu upara ninaokupiga hapa usijali. Kajala kanyoa upara na kapendwa na konde, itakuwa wewe utakuja kupata bwana tu, umeelewa eh? Utapata bwana tu, kama sio konde utapata Mzalamo, potelea mbali.
Kama alivyokuambia dokta, utapona mwanangu, utakuwa sawa kabisa. Sawa mama. Mwana dokta tumemleta nyumbani.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wengi wanatafutaga baba kama huyu, mama kama huyu, mwenye mapenzi ya dhati. Watoto wengine wanaachwa tu kutandika, wanatembea tu kwa lokota makopo, lakini wewe unathaminiwa. Mshukuru sana babako na mamako, haki ya Mungu. Na mimi niko bega kwa bega na wewe. Kila panaponyonyoka nitanyoa. Umeelewa eh? Haya. Lakini atakaa sawa, hata akiwa na kipara anaweza akavaa wigi, hakuna shida. Mawigi yapo. Najua tajiri mzee, huwezi kukosa kununua wigi la 100,000, 200,000, mtoto akapendeza. Sema tukienda mbele na kurudi nyuma, mtoto ana uchogo kama yule ndege anaitwa nchingwi, ana mdomo mrefu, kazi yake yeye kudokoa samaki baharini. Akipaa hewani anakuwa yuko hewani juu kabisa, yaani kikichogo. Utani tu lakini nakutania mgonjwa ili ujisikie happy, ucheke cheke kidogo. Malazi yameumbwa kama ibada mwanangu, sawa eh?
Baba, baba. Mganga unafanya nini baba?
Niko hapa naiangalia mechi na naifuatilia. Mutashinda kijana.
Yaani muda wote unakuja kwa upande wetu tu.
Sawa kijana. Ushindi mutapata, mutarudi na ubingwa na mutafurahi vijana.
Nakuaminia. Sawa. Haya. Twende kwao, twende kwao. Oya, twende.
Baba. Baba tumelemewa baba, watoto wanagusa, wanagusa mali, wanapiga, wanaachia.
Msio na wasiwasi. Swala la wazee nimewapata, swala la yule mbuzi nimeshalipata. Hilo game ni lenu.
Okay, sawa baba, haina shida ndio. Sawa sawa.
Subiri kwanza. Nenda ukaoga alafu urudi. Si unajua sio 2010 atakagi haraka.
Ha, nenda.
Soka la Uswahilini limetukuza tumekuwa.
Mpenzi, njoo nikuogeshe. Njoo nikuogeshe. Mpenzi, ushamaliza kuoga? Njoo.
Mama! Jini!
Kiufupi nimemaliza kazi yako kama ulivyokuwa umeniagiza.
Sawa.
Lakini kikubwa ni kuzingatia yale ambayo mimi nimekuelekeza. Maana ugonjwa wa mwanao saratani ni ugonjwa ambao umemtafuna kweli kweli mpaka imepelekea haraka haraka nywele kunyonyoka kama vile. Yaani nikisoma kwa utaalamu wangu wa physics, kuna kipimo kinaitwa microscope. Kile kipimo badala ya kumchungulia nimegundua kabisa yani atoboi miezi 5 kama atafanya masiara ama wewe utafanya masiara katika kumuhimiza kumeza dawa, lakini pia kumfanyisha mazoezi. Lakini lengine pia anaweza akameza dawa ikabaki hapa katikati. Ndio nasikia watu nakiungulia, kumbe dawa imenasa hapa. Kwa hiyo maji yanatakiwa yawe mengi sana ili dawa iteremke chini imungunyuke. Kisha mungunyuka mwili wake unakuja kuwa sawa. Lakini mlivyomuacha mpaka nywele zinaanza kunyonyoka ni tatizo. Kwa hiyo hakikisheni dawa mnampa kama nilivyokuwa nimetoa maelekezo, ili zisije nikanyonyoka nywele zingine nikapata tabu kuja kunyoa tena. Nimeeleweka sijui jamani?
Sawa dokta, nimekusikia. Nimekusikia kwa makini sana. Lakini kwani hemu ongea, kuna kiasi gani unataka? Mimi hela sio shida. Niokoe maisha ya mwanangu. Yani kumbuka dokta, mwanangu ni huyu huyu mmoja. Kiasi gani nikupe?
Mimi nakuelewa sana. Na hakuna dokta asiyekuwa na shida na pesa. Yaani nina shida nayo kweli kweli. Lakini kama nilivyokuambia tu, kwa sababu tumeanza naye awali, huko mbeleni nitakwambia nahitaji kiasi gani. Ila kwa sasa hivi kama itapatikana 300,000 nikamtafutia matunda pale supermarket kwa ajili ya kuongeza ongeza mwili wake, kwa sababu mimi ndo najua matunda gani anatakiwa kula ili afya yake ikae sawa.
Lakini atapona.
Atapona, ila tunatakiwa kula sana. Yaani yale kweli kweli. Si unieleweka vizuri eh?
Nimekuelewa dokta.
Ehe, na vyakula nishakwambia vya aina gani na hatakiwi kula vyakula vya aina gani. Sijui umeelewa vizuri eh? Vyakula vyake visiwe sio na michumvi mingi, sijui nini, kidogo tu, yani hata muda mwingine usiweke kabisa yale.
Sawa.
Nimeeleweka?
Nimekuelewa.
Haya bosi.
Nashukuru sana.
Sijatoa bosi. Nishajisahau na nikajua nishavua.
Nisikilizeni basi. Naomba mnisikilize. Nisikilizeni basi. Nisikilizeni. Sawa, huyu kavunjika lakini rafu ndogo. Toa nje.
Wewe.
Toa nje.
Kako nikwambie wewe kwa uzuri hujanzidi mimi. Mama. Jamani watoto wangu mie hao. Hai, hai, hai. Mama wawili nimezaa jamani. Msiniambie mmepelekwa showroom kununua hivi vitu au mshampiga mtu.
Sasa unaona tuchukuliaje kwanza? Hatuna shombofu.
Najua mwanangu, mafunzo ya mama yenu hayo, yani vitu vyote mmechukua. Mimi kwa hata mimi mwenyewe.
Kama unavyojua.
Nakuaminia siku hizi wewe. Hey, mwaka huu sipojenga mimi jamani. Kwanza Tanga sirudi. Dar es Salaam tu nikujenga magorofa. Utadidi dadi.
Udadidi dodo.
Watajiji wana roho zao. Haya na wewe kuna nini tena?
Mama matatizo.
Matatizo ya nini nawe kama ushampiga mtu uko tuingie ndani sasa hivi. Tukapigwa wote hapa.
Mpiga mtu mama.
Kumbe nini?
Kaka kavunjika. Ndio.
Kaka kavunjika inahusu kavunjika sehemu si mwanaume yule kavunjika nini?
Kavunjika alikuwa anacheza mpira kule juu uwanjani.
Kavunjika mwenyewe?
Ndio, kwenye chandimu.
Na huo mpira una refa.
Kijiko ndo chanzo na refa ndo alikopo yeye kijiko.
Kijiko huyu huyu.
Ndio mama.
Kijiko jamani. Kijiko ananitafuta. Kijiko ananitafuta nini mimi jamani kijiko? Niulizieni majirani kwa kijiko jamani ananitafuta nini kijiko? Kijiko ninaye. Nasema hivi, siendi hospitali wala siendi kumchukua Chandimu uwanjani. Namfuata kijiko huko kwa aliko.
Amejibu maombi. Wewe vipi?
Safi mama, shikamoo.
Maraba, mbona hivyo?
Doli atakuwepo ndani?
Wewe unafikiri atakuwa wapi kulingana na ile hali yake? Ha?
Na mbona sura yako iko hivyo, una wasiwasi wasiwasi, kuna nini?
Na mama, sina hata wasiwasi.
Feti. Yaani kwanza umeondoka hapa na kutafuta muda wote, sijui hata mahali ulipo. Hebu niambie ulikuwa wapi?
Kulikuwa na mechi mama leo fainali, nimeenda kuangalia ya mpira mtaa kwetu kule.
Kweli? Kabisa, yani unamwacha mgonjwa ndani, anahitaji kula kwa wakati, anahitaji kuoga, anahitaji kunywa, unaondoka. Hivi unajua wajibu wako kweli wewe? Sikiliza, sikiliza, sikiliza. We, iwe mwanzo na mwisho kuondoka hapa bila ruhusa yangu.
Hivi huyu amechanganyikiwa eh?
Kuna shida gani? Shida ipo. Lakini nakuomba. Yaani nikikwambia shida kwa sababu sio kubwa sana. Kuna tatizo limetokea kule mpirani nilipoenda kuangalia mechi.
Niambie basi tatizo la nini?
Ila naomba urelax, nikikwambia hili jambo sio jambo la kutisha, nakuomba urelax kwa sababu nakujua una shida na matatizo sije kusababisha makubwa hapa ndani.
Niambie basi.
Chandimu amevunjika mguu.
Chandimu.
Asilimia za uhai zinaenda kidogo kidogo, upendo bado naudai, sio furusi, sio nusu, sio robo.
Mama Deli ana shida huku.
Mapenzi sijui furaha.
Mke wangu, acha kila kitu, sema tamaa mbaya. Maana nimekuela utopolo hivi ninavyokuambia, yani makolo amekuja juu. Na mbaya zaidi, yani nimejichanganya, nimeingia kwenye familia ya kina Chandimu. Yani familia kina mama Chandimu, kusema kweli ile familia ilivyo maana ile familia kusema ukweli mke wangu, yani wale kwanza akili zao tunavyojua mpaka sasa hivi, yani wanakuja kukiwasha. Kwa nakuomba mke wangu faster faster, nenda kapakie nguo kwenye begi tuondoke mke wangu. Yani kama ni bwawa lishaingia ruba na kama disco lishaingia Masai mke wangu, kapakie nguo faster faster tuondoke. Nenda kaweke nguo chapu, sawa mke wangu? Fanya hivyo mke wangu. Sijui sasa. Nani? Nani? Mama wawili basi mambo yenu mbona maneno yanazungumzika haya mama wawili.
Huyu kazini. Wewe umeacha kwenda kijijini kulima kufanya leo.
Huyu anazidi, huyu hana lolote. Tena kakimbia uwanjani, katoka mbio kapanda mpaka pikipiki.
Wewe umeshaolewa na familia yako.
Hey. Nifanyie hivi.
Yaani mama sio kumwacha kabisa.
Jamaa
Tena kakimbia na panga, kakimbia na panga huyu.
Mama wawili sisi watu wazima mama wawili.
Mimi ndo hata simuelewi. Na ikofia yake haipati.
Kutokana na uchunguzi tuliofanya kwenye jeraha la Chandimu kwake ulivunjika, ni wazi kwamba hatuweza tena kuendelea na kucheza mpira wa miguu.
Kila nikiwazacho naona kabisa kinatokea, kila nikipenda.